Hizi ni kanuni tano za fedha ambazo iwapo utazifuata zinabadilisha maisha yako. Itakufanya uweze kufikia uhuru wako wa kifedha kwa urahisi. Kanuni ya kwanza kabisa, hakikisha kwenye matumizi yako unatumia chini ya kiasi unachopata. Lazima pawe na kiasi ambacho kinabaki. Usitumie chote, kwamba ikiingia 10,000 unatumia 10,000. Lakini weka akiba kwa ajili ya dharura, ili unapopata tatizo basi uwe na sehemu ya kukimbilia. Lakini kingine, hakikisha kwamba unaweka akiba kujiandaa kustahafu. Amini ya kwamba hiyo kazi hautadumu nayo milele. Kanuni ya nne, hakikisha unaepuka kutumia madeni kama njia ya kutatua matatizo yako kwa haraka. Kanuni ya tano, weka mipango kuhusu jambo fulani alafu weka akiba ili kuweza kuyafikia malengo hayo. Asante.